Habari za tanzia ambapo watu 15 wakiwa wameficha nyuso zao wamevamia msikiti mmoja uliopo katika mtaa wa Utemini wilayani Nyamagana mkoani Mwanza na kuwaua waumini watatu waliokuwa wakifanya ibada kwa kuwakata kwa mapanga na shoka usiku wa kuamkia leo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema kuwa watu hao wakiwa na bendera nyeusi waliingia katika msikiti huo wakazima taa na kisha kuanza kuwashambulia waumini hao, ambapo watatu walikufa papo hapo na mmoja kujeruhiwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Regina Ndesika kutoka Mwanza.
Katika tukio lisilokuwa la kawaida, watu wasiojulikana wapatao 15 wanadaiwa kuingia katika msikiti wa Masjid Rahman uliopo eneo la Ibanda Relini, kata ya Mkolani mkoani Mwanza na kutekeleza mauaji ya kutisha katika nyumba ya Mungu. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, watu hao wakiwa wameficha nyuso zao huku wakiwa wamebeba mapanga na shoka, waliingia katika msikiti huo wakati waumini wakiwa katikati ya ibada.
Kugeuka tukakuta watu ambao wamevaa mavazi ya kawaida alafu wamejifunika. Tukaambiwa tulale, tulale kifudifudi, tusitikisike, tusifanye nini. Akuangalia alikuwa ni wengi, ni zaidi ya watano mpaka sita, hata anaweza kufika 10. Wakazima na taa za msikiti.
Akielezea jinsi watu hao walivyovamia msikiti huo wa Masjid Rahman uliopo kata ya Mkolani wilaya ya Nyamagana na kufanya mauaji hayo, baba mzazi wa mtoto aliyejeruhiwa Abedi Gati anasimulia alivyonusurika.
Wale watu wakaingia wamevaa ninja usoni, soksi nyeusi zina maandishi ya Qur'ani hapa, wakisema laleni chini, laleni chini. Kwa kweli nilala chini. Kilichofuatia wakasema kwamba sisi kwa nini tunaswali wakati wenzetu wameshikwa wako polisi ndani. Lakini kilichofuatia nadhani tutaanza kupigwa mapanga.
Akizungumza katika eneo la tukio, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kutoa taarifa na kuwabaini wageni ambao nyendo zao zinatiliwa mashaka.
Wamepoteza watu wetu watatu na kujeruhi wengine. Lakini ukiangalia hapa kuna chuki. Kuna chuki. Sasa nyinyi mnaishi hapa maeneo haya, ninaamini kama tukiweka ule ushirikiano wa karibu kabisa, hii tatizo tutaliondoa.
Mwenyekiti wa mtaa Utemini uliokumbwa na mkasa huo amesema tukio hilo lilitokea mapema majira ya saa 3 usiku kabla ya kuanza kwa ulinzi wa sungusungu na kulaani tukio hilo.
Tumefika unyama ambao yani haufananishwi. Mimi msimamo wangu ni kwamba kila mtu anayeingia ndani ya mtaa alete barua sehemu alikotoka.
Kwa upande wake, katibu wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza Mohamed Bala amelaani kitendo hicho na kuwataka Waislamu mkoa wa Mwanza kuwa watulivu.
Tunaambia Waislamu wote watulie, tuko pamoja na serikali na vyombo vya dola viko tunavyo pamoja. Tunahakikisha amani na usalama katika mji wetu na nchi nzima itaenda kwa salama.
Kwa mujibu wa Kamanda Msangi, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linawashikilia watu watatu kwa mahojiano kuhusiana na tukio hilo na kwamba jeshi la polisi linaendelea na msako mkali kubaini watu waliohusika na mauaji hayo. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.